Shalom, shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa Nabii Jingo Malala, niko hapa Maji ya Chai, mteule wa Mungu. Nimesimama hapa katika siku ya leo na jambo moja tu, tukuletea ujumbe wa neno la Mungu unaosema kwa nini haufanikiwi. Kwa nini nazungumza maneno haya ama kwa nini nimekuja na ujumbe huu? Nimeona mambo mengi ambayo yanaendelea kwa watu, viko vitu vingi ambavyo vinafanyika kwa watu, ambavyo vinafanyika kwa siri, ambavyo wewe unaweza kuwa hujui. Nikwambie hapo ulipo, unaweza ukajikuta unafanya biashara haiendi, unafanya kazi hauoni matokeo, unapata fedha haifanyi chochote, kila unachokifanya hakiwezekani. Nataka nikwambie, iko roho ama ziko roho ambazo zinashambulia watu katika ulimwengu wa roho. Yako mapando ambayo yanashambulia watu katika ulimwengu wa roho, ama wako wachawi ambao wanashambulia watu katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Ezekieli ile sura ya 13 na ule mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba ole wao wanawake wale washonao hilizi katika viungo vya mikono yao na wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo. Kwa hiyo kwa ajili ya kuziwinda roho za watu. Sikiliza, ziko roho ambazo zinasimama katika ulimwengu wa roho kuweza kushambulia watu, ama huko uchawi ambao unafanyika katika maisha ya watu. Inaweza kujikuta hapo ulipo, ziko roho ambazo zinakushikilia. Kuna ushirikina ambao unaoendelea, kuna mapepo yanayotumwa kwa ajili ya kuteka baraka za watu, kwa ajili ya kufunga maisha ya watu. Inaweza kuwa hapo ulipo kila siku ni mgonjwa. Unajua kuna watu ambao wakati ana fedha mambo yanaweza kuwa vizuri, lakini tu akipata fedha washangaa matatizo yanaanza, washangaa magonjwa yanaanza. Kuta kila wakati wewe ni mtu wa kuumwa, kila wakati wewe ni mtu wa mikosi, kila wakati wewe ni mtu wa kushindwa. Ziko falme ambazo zinazoshindana na watu, lakini nimekuja tu katika siku ya leo kukueleza ujumbe huu mfupi ya kwamba yuko Mungu anaweza kuvunja na ama kusambaratisha kila roho sawa sawa na neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 16, Biblia inasema basi watu wote wakulao wataliwa na adui zako wote watakwenda kufungwa. Sikiliza, maana yake Mungu anapozungumza namna hii, ziko roho ambazo zinakula watu, ama wako watu ambao kazi yao ni kula watu katika maisha yao. Sikiliza, unaweza kuwa uko hapo ulipo, mambo hayaendi, jaribu kufanya hiki hakiwezekani. Ziko roho, mtu wa Mungu, hebu nisikilize. Naweza kuwa unapuuzia anachozungumza, lakini ziko roho ambazo zinashikilia watu wengine. Ziko mizimu, yako majini, yako mapepo, wako wachawi, wako washirikina ambao kazi yao ni kuzuia maisha ya watu. Lakini sikiliza, nimesimama hapa tu ili niweze kutamka neno moja juu ya maisha yako, niseme neno juu ya maisha yako. Sikiliza, napozungumza na uhakika Mungu amekuwa akifanya mambo mengi sana, akiwatendea watu wengi sana. Mfano, kuna mama ambaye alikuwa ameteseka muda mrefu sana, amepitia mapito makubwa, amepitia tabu nzito, kila alipojaribu kukifanya kiendi, lakini baada ya kuonana na mimi nikamwombea, vikalipuka vitu vya ajabu sana, nikashangaa, nikashangaa, nikashangaa sana. Kwa niseme, mtu wa Mungu, amini kwamba Bwana anafanya vitu vikubwa juu ya watu wengi, anatenda miujiza ambayo kibinadamu haiwezekani. Kwa hiyo niseme kwamba liko kusudi la Mungu katika maisha yako, uko mpango wa Mungu katika maisha yako. Si wakati wa kuendelea kuteseka tena. Hebu niombe mtu wa Mungu, kama utabeba imani. Yamkini uko mahali hapo unaumwa. Unaumwa, una ugonjwa ambao unakusumbua kwa muda mrefu. Una matatizo ambayo yanakusumbua kwa muda mrefu, ama unatafuta kazi hujapata kwa muda mrefu, ama unafanya biashara upati wateja. Wako wachawi, yako mapepo ambayo yanatumwa kwenye biashara yako yanafukuza wateja. Yako majini ambayo yanakuwa mbele ya biashara yako yanafukuza wateja. Ziko nguvu za giza ambazo zinaweza kuwa zinasimama mbele yako, unapata pesa inapotea, kila unachokigusa hakifanikiwi. Wako wachawi, wako wachawi ambao kazi yao wanafunga maisha ya kwako ili usiweze kuendelea. Lakini ni wakati ambapo unahitaji kusonga ama kupiga hatua. Unatafuta kazi haupati, unaenda unapeleka vyeti vyako, umesoma. Umesoma hapo ulipo, lakini huna kazi. Na inaweza kuwa umesoma, umepata kazi, umeajiliwa, lakini mshahara ni mdogo. Una akili kubwa, una uwezo mkubwa wa kufanya kazi, lakini unachokipokea ni kidogo. Wako wachawi ambao wanakufunga.
Hebu ruhusu nguvu ya Mungu sasa iweze kufanya kazi juu yako majira haya. Mruhusu Mungu atende miujiza juu yako ili achilie upako ambao utaenda kuvunja na kuharibu kila hizo roho ambazo zimesimama juu yako. Unaweza kuwa huko hapo, ni binti, ni kijana, ama ni binti huko mahali hapo, hakuna mchumba anakuja juu yako. Kila mtu anayekuja kwako ni muongo. Umekuwa ni mtu wa kudanganywa tu, umekuwa ni mtu wa kuchezewa. Kila mtu anakuja kuchezea tu, hamna chochote kinaendelea juu yako. Ni kijana una roho ya kukataliwa, kila unachokifanya hakiendi. Ni mama huko hapo kwenye ndoa ni shida, matatizo, kesi, hamna kibali hapo ulipo. Umekuwa hapo, inaweza kuwa umekuwa ni mtu wa kesi. Kesi haziishi kwako, ni matatizo chungu nzima. Hebu nisikilize mtu wa Mungu, usipuuzie ujumbe huu. Ni ujumbe ambao Mungu amenipa ili niweze kutamka. Mungu amenipa kibali cha kuomba. Ni watu wengi ambao Mungu amewafungua, Mungu amewatendea miujiza mingi. Hebu naomba kama una imani, una jambo lolote ambalo unahitaji hapo ulipo, kuna kitu ambacho kinakusumbua kwa muda mrefu, kuna kitu ambacho kinakukatisha tamaa, unafanya jambo lolote haliendi, hebu naomba fungua moyo wako, nitamke maneno, nitamke maombi, niseme jambo, nimwite Mungu hapa hapo ulipo. Unaumwa, shika mahali unapoumwa. Hebu unatafuta kazi, unataka chochote Mungu afanye, hebu fungua moyo wako, Mungu atakwenda kuachilia uzima juu yako na Mungu atakubariki zaidi. Naomba niombe kama hutojali, tumia dakika chache hizi nitamke maneno ya Mungu juu yako. Utakwenda kumshangaa Mungu na kuambia utaachilia shuhuda, utaachilia shuhuda, utaachilia shuhuda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu kwa sababu ya baba huyu, kwa sababu ya mama huyu, kwa sababu ya kijana huyu, kwa sababu ya binti huyu. Mwenyezi Mungu Baba, umenituma kwa ajili ya kuharibu na kuvunja na kusambaratisha. Maana anasema Bwana, kila pando ambalo lijapandwa linastahili kung'olewa. Inaweza kuwa kuna mapando ambayo yamepandwa juu ya watu hawa, kuna mapepo ambayo yamepandwa ndani yake, kuna majini ambayo yameshikilia maisha yake, kuna mizimu ambayo inashikilia maisha yake, kuna vibwengo yameshikilia maisha yake. Lakini sasa kwa neema yako ninakataa kila roho, ninapiga kila falme, ninavunja kila mashetani, ninavunja kila roho zote ambazo zinazosimama juu yake. Inaweza kuwa yuko hapo, kuna uchawi ambao umesimama juu yake, kuna majini ambayo yamesimama juu yake, kuna wachawi ambao wamekaa mbele yake ambao hawataki kuona anapiga hatua. Kwa mamlaka ulionipa hapo alipo, najua huo upepo anaovuta unatoka kwako, hiyo anga, huo mwangaza unaomulikia hapo alipo ni upako, ni nguvu. Baba, naachilia neema ya nguvu, natuma malaika zako waende mpaka hapo alipo, awe amekaa, awe amelala, awe anatembea. Mungu, kwa uweza wako na kwa nguvu zako, naomba achilia majibu juu yake, achilia nguvu juu yake, achilia ukombozi. Ni mgonjwa Bwana, naomba naachilia uzima, uzima uwe ndani yake, uzima uwe ndani yake, uzima uwe ndani yake. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ni biashara anafanya afanikiwe, anachofanya afanikiwe. Ninakataa hiyo roho kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kila nguvu inayomzuia, kila mapepo yanayomzuia, kwa damu ya Yesu. Amekuwa mtu wa kukataliwa, amekuwa mtu wa kuishia njiani, amekuwa kila anachokipata kifanikiwi. Kuanzia sasa ninapiga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka juu yako, pokea baraka hapo ulipo. Kuanzia sasa upate kazi, kuanzia sasa ufunguliwe, kuanzia sasa uinuliwe, kuanzia sasa Mungu akupandishe, kuanzia sasa Mungu akutukuze. Majibu yaje juu yako hapo ulipo, kwa kadiri ya imani yako, ukapokee neema, ukapokee nguvu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Mungu atilie miujiza juu yako kuanzia sasa. Ninakubeba katika ulimwengu wa roho kuanzia saa hii. Mungu akujibu, Mungu akutendee miujiza kuanzia sasa. Naomba nikiamini ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu akubariki. Amini kwamba imeshakuwa, naamini tayari Mungu ameshafanya juu yako. Kwa majira haya naomba nikupe mawasiliano kwa maombezi zaidi na kwa maelekezo zaidi. Namba yangu ni 0766 49 39 80. Hiyo ni namba ya Voda, 0766 49 39 80. Namba ya Tigo ni 06 58 79 39 80. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nipigie simu, takusaidia zaidi, takuhudumia. Mimi sio mtu wa kujinua. Nitapokea simu yako, nitakusaidia. Una swali lolote niulize, nitakusaidia. Kuna jambo lolote unaliona linakutatanisha, Nipigie simu, nitakusaidia mtu wa Mungu. Kuwa na amani kabisa, nipo kwa ajili ya kusaidia watu, na Mungu atakubariki zaidi. Mungu akuinue zaidi. Amen.